Habari wa Kenya pamoja na Waafrika wote, hamujambo. Mimi kama Queen wa amani ya Afrika ningependa kumwambia President Uhuru Kenyatta na ningependa kumwambia mkuu wa wanajeshi wa Kenya, sawa, nisikilizeni. Naomba wale watu wawili waliogombana mparliament in Kenya, tangia leo wakasimamishwe kazi, tangia leo wakasimamishwe kazi muda mdogo, ndiyo labda muwapatie about 2 weeks ama 1 week, wakasimamishwa bila kutumika na wasiende muparliament tena, msiwaruhusu waende kuikaa muparliament tena. Kwa hiyo mnanisikia? Hiyo 2 weeks ama 1 week mtakuwa mna nani, mnawasikiliza, mnatatua shida zao. Ndiyo, sijui kama mnanisikia. As I said, amani hayaletwi kwa kugombana. Amani yanaletwa kwa kufanyeje? Ni kuikaa na kusikiliza mwingine. Kugombana sio solution. Kugombana na kuinjure one another sio solution ya kutuma mtu anasikia ama ana nani, yani solution ya kusolve probleme. No, sio hivyo kabisa. Ndiyo, sijui kama mnanisikiliza. Tangia leo nawaambia hilo ikabidi mkaifollow. Ndiyo, haviruhusiwi watu wa parliament ama watu wengine watakao kuja mu parliament ya nchi yoyote ya Afrika inayo human rights law, hamruhusiwi kugombana mu parliament. Narudia tena, ikabidi hilo mkaifollow. Hakuna vya kugombana mu parliament. Mnanisikia? Mkitaka kugombana tokeni nje, rudia kwenu nyumbani kwenu, nendeni mkagombanie huko, ndio, lakini hapana mu parliament. Ndio, President Uhuru Kenyatta amewapatia kazi ya kufanya, ama labda wa president wenu wengine nchi wanaobea human rights law wamewapatia kazi ya kufanya kusanani kusaidia waraia na kusolve probleme zao, lakini nyinyi cha kwenu ni kunani kuliko msolve probleme za waraia na kudiscuss kwa amani. Mna vimewashinda sasa, mnaenda mnagombana mu parliament. Hebu nyinyi kabila gani nyinyi mtakuwa ni wakina nani? Kugombana ndio ina maana, kugombana ndio amani. Kugombana na kuinjure one another ndio kusolve probleme, ndio kuleta amani. Ndio katika akili yenu ndivyo mnavyofikiria, lakini kwangu mimi Queen wa amani ya Afrika si ndivyo ninavyofikiria na si ndivyo ninavyotaka. Mnanisikia? Niko naambia hao nani wafanyakazi wa serikali waliogombania mparliament, ndio siko namwambia Uhuru Kenyatta na mkuu wa wanajeshi wa Kenya ama wengine, ndio. Kwa hiyo ikabidi mkatie hilo, ndio ikabidi mkatie hilo. Umepewa kazi, kwa hiyo nenda mparliament ukafanye kazi ulioipewa. Unasikia? Kazi ulioipewa sio kwenda kusit muparliament, unaenda unapigana na mwingine, mnaenda mpaka mna injure one another, mnatupia mabottle ya water in the parliament, mmoja naenda na injure one another mpaka anatunga mwingine makofi, asa njoo ni kupiga kofi mara ni no, this must stop. Mnanisikia? Kwa hiyo nawapa stop. Vous êtes attention. Narudia tena, vous êtes attention. Narudia tena, attention. Ndiyo, nikirudi kuona mnagombana katika parliament, mtakuja kuchukuliwa hatua kali, ama hatua kali tutakuja kuzichukulia nani serikali yenu. Ndiyo, kusolve probleme za waraia sio kugombana. Kuleta amani sio kugombana wala kuuana ama kuinjure one another. Mnanisikia?
Na mkisubutu kugombana tena, tangia leo namwambia President Uhuru Kenyatta awafukuze kazi. Ndiyo, kwa sababu kazi mlioipewa sio kugombana. Mnanisikia? Waraia wamewachagua ili mkasolve probleme zao, hawakuwachagua ili mwende mkagombane kwa sababu ya kusolve probleme zao. Mnasikia? Kwa hiyo mtushe nirudi kuona tena mtu yoyote in Africa wa mparlamenti anagombana na mwingine in mparlamenti. Nirudi kuona tena nani parliament, mtu wa mparlamenti ya Africa anagombana mparlamenti na kuinjure one another. Mtakuja kuona. Mnaenda mnasema amani ya nchi, amani ya nini? Kabla ya kuambia watu wengine amani, kwanza tafuteni amani nyinyi watu mliogombana kwanza. Ndiyo, iweje ugombane, iweje ugombane, iweje unani uue mtu mwingine ukamuinja one another in the parliament, baadaye unaenda kwa waraia ama kwa watu wengine. Amani, amani, amani Kenya, amani sijui Afrika, amani sijui Uganda, amani Tanzania, amani Kenya, amani nini na nini, amani Ethiopia, amani nini. How come? Si ukajipatia amani wewe na ukasolve na yule mtu kwanza mliyegombana kabla ya kunani kuambia wengine hivyo. Amani yamekushinda, umegombana na mtu mwingine mu parliament, unaenda unamuumiza, unataka kumuua, unataka kumuinjure, baadaye unaenda mbele za waraia ama mbele za President Uhuru Kenyatta, baadaye unasema amani, amani, mara mimi nitafanya kazi ulivyo nini na nini. Kwa hiyo please stop it. Ndiyo. Nawapa stop. Narudia tena, nisirudi kuwapa stop nyingine, nisirudi kuwapa attention. Ndiyo. Na President Uhuru Kenyatta anisikilize, na mkuu wa wanajeshi wa Kenya anisikilize. Na wakadu what I'm saying. Ndiyo. Otherwise mkirudi kugombana tena mtakuja kufukuzwa kazi. Ndiyo. Okay. Queen wa amani ya Africa, eviere. Merci.